Karibu tena. Visa vya watu kujiua kwa kujitia kitanzi au kunywa sumu vinaendelea kushuhudiwa katika eneo la Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Kila mwezi zaidi ya watu watatu wanaripotiwa kujiua kwa kujitia kitanzi, kama anavyotuarifu sasa Rahma Rashid.
Naam, nipo katika eneo la Mpeketoni ambapo zaidi ya kina mama 200 wamekusanyika kwa pamoja ili kuzungumza na kuhamasishana kuhusiana na ni kwa nini visa vya watu kujiua kwa kujitia kitanzi, wengine kunywa sumu katika eneo hili la Mpeketoni vimeendelea kushuhudiwa, kuja na mwafaka kamili wa kuweza kutoa mafunzo kwa jamii. Pengine kwa mengi tutaweza kujumuika nao ili tuweze kusikia kauli zao ni zipi kuhusiana na kukithiri kwa visa hivi.
Tumekuwa na shida ya mental, mtu anakaa peke yake, anawaza, akiwazua, mara tunasikia amekunywa dawa. Ni juzi tu dada yetu mmoja amekunywa dawa, kuna kijana amekunywa dawa na wengine wengi ambao tumezika kwa sababu ya kukosa kuongea, kwa sababu ya kukosa mwendani. Sasa tukaona ni vizuri tuitane wamama, tusemezane, tuangalie kama jamii tunaweza fanya nini, tunaweza unganisha watu vipi na tuongee itutoke.
Mwenye alijinyonga juzi ni shemeji yangu, anaitwa Koleta Ogwe. Changamoto za kimaisha pia na ile kuwa lonely na hajiongei kwa watu, hilo pia ni limekuwa donda sugu kwake. Juu alikuja tu baadaye akageuka tu ghafla na hakuna mtu alielezea, na akona bahati, akona wazazi wote wawili, lakini alificha. Baadaye akatoka na akaenda kununua dawa akanywa hivyo na story ikaisha hivyo.
Sisi Lamu si mahali vitu za fanyika sana. Sisi kwetu ni mahali kuna amani, kuna upendo, watu wapendana, watu huongea, kila mtu ndugu, huyo ongea na yule, lakini tumefikia mahali watu wanajinyonga Lamu. Tuwaona kwa TV sisi Nairobi, wapi wapi wapi, hatukudhania tutafikia huku kwetu Lamu. Sasa tumefika huku Lamu, sasa ni lazima tuamke tuzungumze.
Then kuna wale ambao wanapitia psychosis. Psychosis ni kule kupata magonjwa ya akili kutokana sasa na madawa hayo. Halafu kuna wale kwa sababu ya depression. Depression ni magonjwa mengine pia ya kiakili, wanaweza kukufa kutokana na depression. Na kufa kutokana kwa depression ndio tunaita hiyo death by suicide, ambayo tumeweza pia kupata cases katika Lamu West Sub County.
Sana sana kwanza saizi tumeona kwanza vijana wa makamu, vijana yani young men ambao wameweza kujinyonga, wengine kunywa sumu, na ni kwa sababu ya vile maisha inavyowapeleka. Maisha yamekuwa ngumu sana, wengine ni ukosefu wa ajira, wengine wamejiunga na vikundi vibaya vibaya, labda sasa mtoto mpaka anakuwa anasongwa na mawazo ya kiakili mpaka anaamua kujinyonga. Shida zimekuwa ni nyingi sana.
Naam, ni visa ambavyo vinashuhudiwa zaidi kwa wanaume, ambao wanaume ni changamoto kuweza kujieleza pindi wanapopata matatizo, lakini kama tulivyoweza kuwasikia wakazi hawa ambao ni akina mama zaidi, pia tumepata daktari wa hospitali ya Mpeketoni ameweza pia kuweza kuthibitisha, wameshinikiza haja ya mtoto wa kiume kupewa fursa sawa na nafasi sawa ya kujuliwa hali, ya kuweza kufuatiliwa mienendo yake ili kukomesha dhulma hizi za vijana kujitoa uhai wao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Kwingineko ni kwamba wafanyikazi wa kiwanda cha